Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kwamba nikusihi bonyeza la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Juni 22 mwezi wa 6 mwaka 2024, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zinaweza kujiri kutoka nyanja ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni taarifa kuelekea heka heka za usajili wa dirisha kubwa la usajili hapa nyumbani Tanzania, ambapo ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wakijiita ni Kino Boys. Hawa ni watoto wa mjini wakijiita hivyo, kusanya maokoto wa Kinondoni. Ni timu ambayo imekuwa ama imemaliza katika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, ambapo kuelekea msimu ujao wa 2024 25, wamesema wao watatangaza muda wowote thank you za wachezaji ambao wanawaacha, lakini pia wachezaji ambao wataendelea kubaki ndani ya KMC, lakini pia na ambao wanaondoka ama wataendelea kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho cha kikosi cha KMC. Lakini taarifa leo ni kuhusiana na kocha wa klabu ya KMC ambaye pia aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha wakijiita matajiri wa jiji la Dar es Salaam, maskani ambayo iko kule Chamazi. Hawa ni Azam Football Club, Azam FC, ambapo kocha Ahmadi Moalin ameweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuweza kuifundisha KMC kwa ajili ya msimu ujao mpya wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara katika msimu mpya wa 2024 25. Lakini pia mbali na hivyo, taarifa hii imeweza kuthibitishwa na afisa habari wa klabu ya KMC ni Khalidi Chukuchuku, lakini pia akiweza kugusia zaidi ujio ama kutumika kwa uwanja wao ambao uko pale Mwenge, ambapo uwanja huo watautumia KMC katika mechi zao za nyumbani. Lakini pia ameweza kugusia taarifa nyingine ya wachezaji ambao watawaacha, lakini pia amesisitiza kwamba wao hawatawacha wachezaji, yani watampa mtu thank you mpaka pale watahakikisha kwamba akitoka pale ana timu ya kuchezea na hawataweza kutoa thank you tu huku mchezaji hana sehemu pa kwenda kuchezea baada ya kutoka ndani ya KMC. Hivyo kwa wale mashabiki wa KMC ambao walikuwa wanataka kufahamu taarifa ambazo za usajili ndani ya KMC, ni taarifa hii ni juu ya kocha wa KMC ambaye anaitwa Ahmada Moalin ambaye yeye ameweza kuongeza mkataba wa kuweza ama uongozi wa KMC umeweza kufikiria na kuweza kukubaliana kuweza kumwongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kutumikia KMC katika msimu mpya 2024 25. Ili Mashishu Review the Brand of East Africa, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la Official Mutra Msanuaji.